Naam, shukrani tena kwa kuendelea kukutana katika mwendelezo wetu wa masomo yetu kuhusiana na tiba asilia Tanzania. Ni Dr. Mondelo katika mwendelezo wa masomo yake na kufundisha vitu aina mbalimbali na vitu aina tofauti tofauti. Ndugu zangu, leo katika masomo nimeendelea kutafiti dawa na kugundua ni kitu gani ambacho unaweza ukafanya kwa niaba ya kujisaidia katika shida aina mbalimbali. Mshumaa unatumika katika vitu vingi, tunatumia kumulika ndani kama vile sehemu ya mwanga, umeme endapo umekata, lakini mshumaa huu tunautumia kwa niaba ya kukuza nyota, ya kuinua nyota na kuing'arisha nyota. Pia mshumaa huu tunatumia kwa niaba ya kupandisha mapenzi kwa mtu. Mshumaa huu tunautumia kwa niaba ya kurudisha mapenzi kwa mtu, kumrudisha mtu aliyoko mbali kupitia mshumaa. Kwa nini sasa tunatumia mshumaa? Kuna dawa zipo ambazo unatumia kupitia mshumaa huu kwa niaba ya kumrudisha mtu. Nisikilize kwa makini dawa hizi nitakazoenda kuzitaja. Unahitaji yani nyota yako kuikuza, kurudisha nyota yako, kupandisha nyota. Sawa? Kumrudisha mke au mume kupitia mshumaa. Na dawa hizi nitakazozitaja. Utachukua dawa inaitwa Kasela. Sawa? Utachukua dawa inaitwa Itinginya Itarigula. Utachukua dawa inaitwa Mlipu. Sawa, utachukua na mafuta ya ng'ombe, utachanganya dawa hizi, utatafuta na manyoya ya ngekewa, utachanganya pamoja na dawa hizi. Sawa, wakati unahitaji katika shughuli yako, unahitaji labda kupandisha nyota au kuomba kazi sehemu, unahitaji kumrudisha mke au mume aliyokukimbia, mpenzi wako hakutaki, mapenzi ndani ya nyumba yamepungua, unataka kuyakuza mapenzi yakang'ae tena upya kama mwanzoni. Sawa, shughuli yako yoyote unaitaka, utachukua na zafarani, zafarani nyekundu. Baada ya kuchukua zafarani nyekundu, utaandika shida yako ile unaitaka katika mshumaa. Baada ya hapo, ukishamaliza kuandika ile shida yako unaitaka kupitia mshumaa huo, sawa, unachukua zile dawa, unadondoshea mafuta ya ng'ombe, unazichanganya zile dawa pamoja na mafuta ya ng'ombe, basi unaupaka mshumaa. Wakati unaupaka mshumaa, unataka kuwasha, unatia manuizi kwa kile ambacho umechokikusudia, ulichokiandika pale. Kama unahitaji, unamtaka mwanaume, basi utaandika pale, namtaka mwanaume arudi kwangu. Kama unataka kukuza mapenzi kwako yang'ae, kama ni nyota yako unahitaji irudi na ing'ae, biashara zako zifunguke, utaandika hivyo hivyo. Unahitaji kupata kazi katika kampuni, utaandika hivyo shida yako. Baada ya kumaliza hapo, basi inshallah utaiwasha huo mshumaa, utauacha uwake mpaka kutwa, mpaka uishe kabisa, ni usiuzime mpaka ujizime wenyewe inshallah. Dawa hii ni mjarabu. Hivi vitu ninavyoelekeza ni mjarabu, nimefanya wengi kwa wengi. Unahitaji dawa hii uko nchi za nje, uko mikoani, unatumiwa dawa hizi zote zinazochanganya katika kuifanya tiba hii iweze kwenda sawa, basi utatumiwa. Ukipata hiyo ukipata na ngweshi, ukichanganya pamoja na ngweshi, wallahi sikufichi, kama mapenzi kwako yalikuwa ni ya shida, biashara zilikuwa za shida, nyota yako ilikuwa imefungwa, riziki kwako zimefungwa, basi utaenda kuweka sawa. Napatikana Dar es Salaam Gongo la Mboto, napatikana kwa 06 93 15 15, napatikana kwa 06 93 18 15 33 au 07 43 90 95 79. Napatikana Dar es Salaam Gongo la Mboto. Ni Dr. Mondelo katika mwendelezo wa masomo yake kuhusiana na tiba asili na tiba mbadala. Unahitaji dawa hizi uko mikoani, unafanya booking, unatumiwa popote pale ulipo, huduma inakufikia. Ukihitaji utumiwe, ukihitaji utumiwe sawa, ukihitaji ufanyiwe dua sawa. Nuksi na mikosi na mabara yote tunaondoa.